Zanzibar and domesticating the Sustainable Development Goals.
Mapema akitoa maelezo yake, mratibu huyo mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania, ambaye amefuatana na wawakilishi wakazi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa wanaofanya kazi zao hapa Tanzania, ametoa pongezi kwa Dr. Shein kwa serikali anayoiongoza kwa kusimamia vyema miradi ya maendeleo na kuahidi kuendelea kuunga mkono juhudi hizo. Rodriguez amesema kuwa Umoja wa Mataifa unathamini sana uhusiano na ushirikiano uliopo kati yake na Tanzania ikiwemo Zanzibar. Hivyo basi ni vyema hatua hizo zikaendelezwa kwa manufaa ya nchi na wananchi wake wote. Katika maelezo yake, Rodriguez ameeleza kuwa Umoja wa Mataifa umeamua kwa makusudi kuendelea kuunga mkono sekta za maendeleo zikiwemo elimu, afya, kilimo, mazingira, athari za tabia nchi, kupambana na umasikini pamoja na unyanyasaji wa kijinsia kwa akina mama na watoto, changamoto ya ajira na nyinginezo. Aidha, amesema kuwa Umoja wa Mataifa uko tayari kuendelea kuunga mkono sekta hizo, hasa ikizingatiwa kuwepo kwa mabadiliko makubwa ya kiuchumi duniani, hatua ambayo inatoa nafasi kwa umoja huo kuongeza nguvu kwa mashirika yake kuendelea kusaidia nchi kama Tanzania ikiwemo Zanzibar. Sambamba na hayo, kiongozi huyo wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania ameeleza hatua zinazoendelea katika kuiunga mkono Zanzibar katika hatua zake za kukuza uchumi na kupambana na umaskini sambamba na utekelezaji wa Dira ya 2020. Naye Rais Dr. Ali Mohamed Shein kwa upande wake ametoa pongezi kwa Umoja wa Mataifa kupitia mashirika yake kwa mashirikiano makubwa inayoyatoa kwa Zanzibar na Tanzania kwa jumla. Dr. Shein ametumia fursa hiyo kuelezea changamoto mbalimbali zilizopo katika sekta za maendeleo ikiwemo elimu, afya, ajira, unyanyasaji wa wanawake na watoto, athari za tabia nchi na mambo mengineyo. Dr. Shein amesema kuwa hatua mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha sekta ya elimu kwa kuendelea na ujenzi wa skuli mpya za msingi, sekondari na vyuo vikuu. Aidha, ameeleza namna serikali inavyowekeza nguvu katika kilimo cha umwagiliaji maji na sekta ya afya, ambapo mafanikio yamepatikana katika kupambana na malaria. Dr. Shein ameeleza kuwa kuwepo kwa ofisi za pamoja za Umoja wa Mataifa hapa Zanzibar, yani One UN, kumeweza kurahisisha kwa kiasi kikubwa ufanyaji kazi wa mashirika hayo na kupelekea kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi. Nao ujumbe huo wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania kupitia mashirika yake yametoa pongezi kwa Dr. Shein kutokana na uongozi wake katika kuendeleza miradi ya maendeleo inayosimamiwa na mashirika hayo, huku akiahidi kuendelea kumuunga mkono. Wakati huo huo, Dr. Shein amekutana na mabalozi wa Jamhuri ya Muungano Tanzania waliokuja kumwaga, ambapo katika nasaha yake na maelekezo kwa mabalozi hayo, Dr. Shein amesema kuwa nchi zote wanazokwenda kufanya kazi mabalozi hao ni muhimu na kuwataka kutambua kuwa ufanyaji kazi wao wajue kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina pande mbili. Ameeleza haja ya kuimarisha uchumi wa kidiplomasia katika uwakilishi wao katika nchi watakazofanyia kazi na kusisitiza kuwa katika suala zima la uchumi hivi sasa Tanzania imeweka kipaumbele sekta ya viwanda, hivyo ni vyema wakaitangaza ikiwa ni pamoja na kuwashajihisha wawekezaji kuja kuwekeza hasa katika sekta ya viwanda. Aidha, amesisitiza haja ya kuwashajihisha mashirika ya ndege kufanya safari zao hapa Tanzania, yakiwemo mashirika ya ndege ya India, Ujerumani, Algeria na nchi nyinginezo, huku akitilia mkazo umuhimu wa kuwasaidia wanafunzi ambao wanasoma katika nchi wanazokwenda kufanyia kazi pale wanapokuwa na matatizo yao. Nao mabalozi hao wamemshukuru Dr. Shein kwa nasaha na maelekezo yake na kuahidi kuyazingatia na kuyafanyia kazi, hasa swala zima la uzalendo katika muungano. Miongoni mwa mabalozi hao ni Balozi Omar Yusuf Mzee anayekwenda nchini Algeria, Balozi Abdallah Saleh Possi anayekwenda nchini Ujerumani, Balozi Baraka Luvanda anayekwenda India, Balozi Sylvester Ambokile anayekwenda nchini Afrika Kusini, Balozi Daudi Masima anayekwenda nchini Israel na Balozi Sylvester Masele Mabumba anayekwenda Umoja wa Visiwa vya Komoro. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar,